Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, thumma wa ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rahma na amani kiongozi na wa umma huu, naye si mwinginewe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo hii nitakuwa na nasaha yangu fupi sana, ambayo kwa yule ambaye mwenye akili ya kufikiria na mwenye kumwogopa kweli Mungu wake, basi ataichukua na ataifanyia kazi. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni wenye kueleweka, lakini pia watazamaji na wasikilizaji waifanyie kazi. Ndugu mtazamaji, tunaongelea kuhusiana na swala zima la watu kukosa ihsani, la watu kukosa kumwogopa Allah, haki yake kabisa ya kumwogopa. Tumekosa kabisa ihsani. Mfano, katika siku zilizopita hapa karibuni kulikuwa kuna sherehe duniani, tena duniani inaazimisha na kusherehekea siku ya walevi duniani. Yaani walevi nao wamekaa, wamejitathmini, wameweka siku yao, wameweka sikukuu yao. Inamaanisha vipi? Hizi ni katika kampeni za shetani. Na ukiangalia hii siku imeanzishwa katika jiji la California, mji wa Marekani, mwaka 2007 ndo zimeanzishwa sherehe hizi. Sasa tukiangalia katika mtazamo kabisa wa kidini yetu, ni jambo ambalo limekaa vibaya, ni jambo ambalo linatupa sisi hatari kubwa sana. Tumekosa ihsani ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hata Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa, kuna siku aliulizwa katika hadithi ambayo iliyokuwa ndefu kabisa, lakini tunachukua tu haya maneno. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Ukisikia kitu ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba vile wewe unamuona. Fa in lam takun tarahu, na kama wewe humuoni, ukiwa Allah haumuoni, fa innahu yarak, yeye anakuona. Sasa sisi yote tunayofanya tutambue ya kwamba Allah anatuona, na sio kana kwamba Allah hawezi kutupa adhabu muda huo huo, anaweza. Lakini tukikumbuka katika Suratul Fajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tena kwa kusema, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mungu wako yupo katika mangojoleo, anakusubiria, akikukamata tu basi utajua. Kwa hiyo haya ambayo tunayoyafanya ni vitu ambavyo ni vibaya, Mungu havimpendezi, na hasa katika jambo ambalo la maasi ukawa unalitangaza, unajifaharisha, ni kitu kibaya sana. Yaani wewe katika maisha yako ukawa unajitangaza kwa yale mabaya unayoyafanya, na huu ndio mchezo. Leo hii mtu akifanya zinaa hana ubaya, yani haoni aibu kabisa kukaa mbele za wenzake, mbele ya nani kuzungumza. Wangapi vijana wanasema yule ni shamzini, yule ni shamzini, yule ni shamzini. Lakini pia hata katika mambo haya ya starehe zako unamuasi Mungu wako, basi usidhihirishe, kuwa siri wewe na Mungu wako, lakini pia kukumbuka kutubia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi na kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqnatu min Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kumwambia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Alimwambia Mtume ya kwamba awaambie wale ambao wamezifanyia fujo nafsi zao, nafsi zao waliziharibu katika kufanya maasi, na maasi waliowafanya wakaona Mungu hatotusamehe. Lakini Mungu anakuambia sasa, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kutoka na rehema za Allah. Huwezekana kuna watu wanataka watubu, lakini wanajifikiria kwa yale mabaya waliokuwa wameyalimbikiza, mabaya ambayo walikuwa wameyafanya. Ndio Mungu anakuambia la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo ndugu yangu, mwanadamu mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, Tahadhari sana na hizi hatua za kisheitani, tahadhari sana na kumwasi Mungu wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi.